Ikiwa inazidi kufanya vizuri kwenye platform ya YouTube, I Miss You video Rayvanny featuring Zuchu, wimbo unaopatikana kwenye EP ya pili ya Rayvanny inaitwa Flower 2, ambapo audio ilitoka na audio na EP ilitoka zaidi ya miezi mitatu iliweza kupita na video imetoka juzi tu. Shout out kwa director Ivan, na kama Rayvanny anavyosema mwenyewe ni video ambayo imetumia muda mrefu, imemgharimu zaidi ya miezi mitatu na imemgharimu kiasi kingi sana cha pesa kutokana na mazingira ambayo yametumika katika kushoot, kuanzia mazingira ya pale kwenye treni, lakini pia ile scene ya helicopter, kwa sababu kila ambapo ilikuwa ikiruka ilikuwa na mlazimu alipie pesa. Lakini pia ile scene ya mwisho ya nyumba ni nyumba ambayo alitengeneza na akaja kuichoma kweli. So ni vitu ambavyo vimetumia gharama nyingi sana, kiasi ambacho kitu ambacho kimepelekea hata mwenyewe kuamini kwamba video yake ndio video ambayo imetumia gharama nyingi katika video ambazo zimetoka kwa kipindi hiki. Sasa video ikizidi kufanya vizuri kwenye platform ya YouTube na mwenyewe akizidi kupromote na kuzungumza kile ambacho kilikuwepo katika kushoot video na vitu kama hivyo. Moja kati ya vitu ambavyo watu wanavizungumza sana ni lile swala la Rayvanny kusema kwamba ameitengeneza nyumba na kuichoma. Sasa watu wanasema kwamba nyumba yenyewe mbona nyumba ya boxi, mbona nyumba ya makaratasi. Watu walidhania kwamba labda ni nyumba ya matofali, lakini ni nyumba ya maboksi, nyumba ya karatasi. So vitu kama hivyo vinazidi kuendelea, watu wakizidi kuzungumza katika namna hiyo kama kudis kwa kile ambacho amekifanya Rayvanny. Sasa hayo yamemfikia mwenyewe muhusika Rayvanny na ameamua kuyajibu kupitia kwenye ukurasa wake rasmi wa Instagram. Ameposti video clip ambayo ilikuwa ni behind the scene wakati wanashoot hiyo scene, na akasindikizia na caption inasomeka kama ifuatavyo: Nimepokea meseji nyingi sana, kila mtu akisema lake kuhusu hii scene. Ni hivi, hii ni sanaa ambayo tunabidi tuipe heshima kubwa, hata mataifa ya mbali wakiona wajue kuwa kumbe Tanzania kuna watu wapo serious na kuna vitu vinawezekana. Unaweza sema ni kufuru, ila hujui kuwa ni investment. Ni kama movies tu za nje, wanatumia mabilioni na wanarudisha mabilioni zaidi. So sina nilichoharibu hapo, ila nimetengeneza. Kwa mnaosema boxi mara mbao, niwasaidie tu, nenda kagugo kitaalamu inaitwa body house, kajaribu kuijenga halafu choma. Eti mbona hajaungua nywele? Ajali sio lazima mtu aumie unavyotaka wewe. Inaweza gari kaharibika hovyo hovyo kabisa na mtu akatoka bila hata kovu. So hayo ndio majibu ambayo Rayvanny amewajibu wale ambao walikuwa kidis na kuzungumza kwamba eti ile nyumba ambayo kaichoma ni nyumba ya boxi, nyumba ya mbao na vitu kama hivyo. Mwenyewe amesema kwamba sasa kama unasema ni nyumba ya boxi, nyumba ya mbao, kajaribu kuitengeneza alafu uichome. Yote kwa yote, kwa kusapoti sana yetu ya Tanzania, tuzidi kustream video ya I Miss You Rayvanny featuring Zuchu. Investment imefanyika kama yeye mwenyewe anavyosema. Of course hii ni trending ya Rick Media, mimi naitwa.